Hello mabibi na mabwana, nami niko salama, na mimi pia niko salama, Mungu amenitunza. So ukishaniona tu kwenye skrini ya simu yangu ujue kuna kitu ambacho nataka tushirikishane. Na leo nina kitu kadogo tu nataka nikukumbushe na tukumbushane actually. Maana hata mimi nikiongea na wewe ina maana najiongelesha. So kuna haka kahali ka mtu unafanya kitu, unafanya katendo fulani and then baada ya hilo tendo unasikia kujuta, unasikia kuumia, as if why did I do this? Kwa nini nilifanya hiki kitu? Unasikia kabisa kuumia. Then unajisahau, unaendelea na maisha. Baada ya kipindi fulani unajikuta umerudia tena jambo lile lile. Unasikia kujuta simu. Lakini baada ya muda tena unajikuta umerudia tendo lile lile. Kwa namna moja au nyingine hiyo ni ishara ya Mungu anakuambia hiki kitu unachoendelea kukifanya si kizuri. Na mimi nataka nikwambie, ukiendelea kufanya kitu ambacho baada ya tukio tu, baada ya kuwa umeshafanya, you feel bad, unajuta, inakwambia usifanye. Maana yake ni kwamba hapo unaendelea kuchimba shimo ambalo utadumbukia mwenyewe. Hapo ndo itakuwa anguko lako, huo ndo utakuwa mwisho wako. Ina maana failure yako itatokana na iko iko kitu ambacho unakifanya alafu baadaye unajuta. So unachotakiwa kukifanya, jitahidi sana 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 kuacha. Yaani jitahidi sana. Ukiona kawaida unashindwa, tafuta tatu watu wanaweza kusaidia ushauri au omba Mungu atakusaidia. But ukiwa na ile willingness ya kusema hiki kitu kimekuwa kinasema kila nikifanya nasikia vibaya, just leave it. Achana na hiyo tabia, achana na hilo jambo. Wahenga wanasema kosa huwa ni mara ya kwanza ambayo nasema ni bahati mbaya. Kosa ukilirudia linakuwa umechagua, lakini kosa mara ya tatu inakuwa tabia, na tabia ikiwa mbaya ujue mwisho wako ni mbaya. Unaweza kuwa very bright, unaweza kuwa mtu very smart, unaweza kuwa vyovyote vile ambavyo unajaribu kufanya, lakini once umefuga kitu ambacho si kizuri, ujue failure yako itatokana na hapo. I'm here to help.